Sio serikali ya kijiji imepitisha basi imeishia hapo, wananchi hawaelewi. Nyie makatibu kata, wenye viti, makatibu enezi, mmenyamaza, mnaangalia ngoma inaenda, nyie mnabaki. Sasa je, huyo mwenyekiti wa serikali ya kijiji atapita? Mwakani kuna uchaguzi, na sisi tumeangalia madudu yanavyofanyika, tumenyamaza. Sasa mimi naagiza kila kata, nataka mashamba yaliyo aidha futwa au yaliyofutwa mwaka 74, sijui wanasema nini ile lugha yao, sijui umeelewa, ya serikali. Kila kata iseme mashamba hayo yaliyofutwa yana mangapi na yana eka ngapi na yamegawiwa vipi, kwa sababu sisi tunasoma tu hapa mashamba 64, katibu hayajui hata shamba moja lililofutwa kata gani na yaliyogawiwa wapi. Huyu wa Miombo yupo, eka ngapi zilizofutwa Miombo Estate? Unaijua? Hapana. Umeona? Sijui mnanielewa. Miombo Estate imefutwa ekari 6,300, lakini wananchi waliopewa mashamba eka 2,000, eka 4,000 ziko wapi? Hazijulikani, kwa sababu chama hakishirikishwi. Sijui umenielewa. Sasa wewe lazima umuulize diwani, mumwite kwenye vikao, umwite mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwenye vikao, bwana, tupe mrejesho wa hayo mashamba. Si yuko chini yenu? Basi ana wajibu wa kukupeni mrejesho, lakini nyie msipotaka mrejesho wa hayo matokeo, ndo hayo hamuyajui. Sijui tunaelewana? Kuna mashamba 64 zaidi ya ekari 85,000, lakini yote miaka nenda rudi haijapimwa, haijagawiwa, na kama amegawiwa nusu eka nusu eka kwa wananchi wachache. Sasa hatuwezi tukafika, hatuwezi tukavuka kwenye uchaguzi, na nataka mletee katibu kwa maandishi wenye viti wote waliouza mashamba na mashamba yake yaliyouzwa kwa maandishi, na je, kwenye imepita kwenye mkutano wa kijiji au haijapita? Basi mumletee katibu wangu, tutakaa naye na tutajiridhisha kama hii ni halali au sio halali. Alafu makatibu wote na wenye viti muwe na data za miradi katika kata zenu. Sasa hivi nikinyanyua katibu wa Mweremwere yupo, upo kwako, kuna mradi gani pale?
Ndio. Majengo ya halmashauri na shule ya msingi Kondoa kuna choo kinajengwa ambacho cha kisasa.
Sasa majengo ya halmashauri unajua yana gharama ya kiasi gani?
Bado sijajua.
Sasa utajuaje? Nyie hamwaiti, umeelewa, diwani na mwenyekiti wa serikali ya kijiji, nyie mnawaogopa. Mimi nachukua lugha ya nyie kuwaogopa mwenyekiti wa serikali ya kijiji na diwani, wakati wewe ndio bosi. Sijui mnanielewa? Sasa ondoeni uoga, waiteni wakupe taarifa za miradi inayoendeshwa kwenye kata zenu, na kamati ya siasa, naagiza kamati ya siasa itembelee miradi iliyoko kwenye kata na ipate taarifa kamili. Tunaelewana? Lazima mpate taarifa kamili, miradi, hela inayopotea. Mtakaposhindwa, wilaya tupo kwa niaba yenu, mko hapo, diwani yuko chini yenu.
Mnamwita akupeni taarifa. Baraza limefanyika. Baada ya baraza, diwani anatakiwa, jamani, mimi nilikuwa diwani. Baada ya baraza narudi kwa wananchi wangu kuwapa taarifa za kata zangu. Sijui umenielewa? Sasa nyie hamtaki kuwaita, na wao kwa vile hawaitwi wanachukua ndio hiyo kisingizio kwamba wakati kumbe wajibu wao kuja kukupeni nyie taarifa. Na mwenyekiti wa serikali ya kijiji lazima akupeni taarifa zote. Mnapomwona anakwenda sivyo ndivyo, mnamwita na kumkalisha, kumpeleka hata kwenye maadili, mtuletee na sisi tumweke kwenye maadili. Sijui mnanielewa? Sasa ikifika kwenye uchaguzi, nieleweni wote, ikifika kwenye uchaguzi, jamani, mnasikia? Hebu nisikilizeni kwa makini. Mkifika kwenye uchaguzi, mnakuja kutuletea taarifa kwamba huyu mwenyekiti hafai, eti anauza mashamba. Sisi tutakukubaliaje wewe? Tutakuaminiaje wewe wakati hujakuja kwenye kamati ya maadili? Sijui mnanielewa? Kama hafai, haraka sana mteni kwenye maadili, mtuletee huku tuone kweli hafai. Sio kwenye uchaguzi baba wa watu mnataka kumwonea, anafanya vitu vizuri sana, mnamwonea gere, mnamwonea wivu, mnasema huyu hafai. Hafai vipi? Sijui mnanielewa? Tusimwonee mtu yoyote, kila mtu apate haki yake kwa utendaji wa kazi yake. Kama mbovu ni mbovu, kama nzuri tumsifie. Tuko hapo. Uchaguzi unakuja mwakani, sitaki kusikia mtu huyu mbovu huyu mzuri. Mnakuwa na watu wenu mfukoni, kama umeshakaa naye mfukoni, huyu anauza mashamba. Leo ndio anauza mashamba kwenye uchaguzi. Mimi sipendi, mimi nataka haki, kila mtu apate haki stahiki. Kama mbaya apate haki yake ya ubaya, kama mzuri apate haki ya uzuri. Tuko pamoja? Hatutaki mtu aonewe, na mimi sitaki nyie mzubae. Sawa? Leo nakupeni miezi miwili tu, nitakuja mimi kuangalia shamba hili limeuzwa bila ridhaa ya wananchi, na nyie mnaangalia mashamba ya serikali yaliyofutwa, watu wanauziwa, watu wa Morogoro, watu wa Dar es Salaam wanakuja kuuziwa, hawajui kama hili shamba la serikali limeshafutwa linarudi kwa mikononi kwa wananchi, lakini kishauziwa. Hatutaki ugomvi wa aina hiyo. Tuko pamoja? Ukiangalia Ludewa, mimi nashangaa watu wakubwa wakubwa huko wanaambia sisi tuko Ludewa bwana, tunalima. Anaweka 200 nalima mpunga bwana. Wewe Ludewa unalima mpunga wakati watu wetu wa Ludewa hawana mashamba, kwa sababu ya mwenyekiti na katibu wa kijiji wanaoshirikiana wanauza. Chama kimekaa kinaangalia. Jamani, kwenye uongozi wangu wewe ndio mwenyekiti, nyie ndio mikono yangu ya vijijini. Sitaki mzubae. Kinachofanyika, mleteni katibu, yupo katibu atanishirikisha, tutakuja. Kwa nini mnauza mashamba? Ndio maana nimekuambia nataka mashamba yote yaliyofutwa, alafu ukitizama yote yameuzwa. Mbigili, sijui Mswero, wapi na kwingine kote. Kwa hiyo nyie kama viongozi, sitaki wananchi walalamike. Wanapolalamika kwenu, mchukue hatua. Mtakaposhindwa, leteni wilayani. Tuko pamoja?
Kwanza lingine, uhai wa chama. Tuko nyuma sana kwenye uhai wa chama na kuhamasisha watu wajiunge na chama, wachukue kadi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Tunashukuru tumepata hizi bendera hizi zipepee. Nataka kila kata iwe na ofisi. Sijui mnanielewa? Kata gani haina ofisi? Wewe wapi? Vijiji. Sasa kata hizo zisiokuwa na ofisi, nataka mwakani isiishe, nataka ofisi. Sasa nataka muanze mchakato wa kupata ofisi kata ambaye haina ofisi. Sisi sio vyama vingine vya kukaa chini ya miti, sisi tuna hadhi yetu bwana. Sijui mnanielewa? Hata vyumba viwili lakini ni ofisi. Kwa hiyo tuanze mchakato wa kuomba hela kwa wadau mbalimbali, kwa wabunge wetu, kwa mwenyekiti wetu. Sawa, kata ziwe na ofisi. Nitakapotembelea mimi sikai chini ya miti au nyumba ya mtu, nataka ofisini. Sawa jamani, wanachama, ofisi ya chama, vitu vitatu ni muhimu sana kwangu mimi. Tutasaidiana, tutachangia kile tulichoweza, tutachangia kile ninachoweza kutafuta kwa wenzangu, tutachangia. Sijui tumeelewana?